Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chaumma Bwana Salum Mwalimu amesema serikali ya CCM kucheza na usalama wa chakula ni sawa na kutengeneza bomu ambalo linaweza kuhatarisha usalama wa taifa. Tujiunge na George Marato kwa taarifa zaidi.
Watu wangu wa Dodoma mambo vipi? Hey, hey, msubirini Triple A, najua Dodoma mtakuwepo. Tiger Hotel, watu wangu wa Mwanza mambo vipi?
Kauli ya mgombea huyo wa urais wa Chaumma ameitangaza Agosti 31 mwaka huu 2025 wakati akizindua kampeni za chama hicho katika viwanja vya Biafra wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam.
Katika kutekeleza hilo na kufikia malengo ya lishe kwa wote, itafuta kodi zote katika bidhaa za vyakula ili kuhakikisha vyakula vinapatikana kwa bei nafuu nchini. Hatuna sababu ya kuwa na mlundikano wa kodi na tozo kwenye vyakula, hakuna. Acha chakula liwe na lishe bora, acha chakula liwe na chakula cha kutosha. Na Watanzania lazima muelewe, chakula ni silaha mojawapo ya uhakika wa usalama wa taifa kwenye nchi yoyote. Taifa lenye njaa haliwezi kuelewana. Taifa lenye njaa halina ustahimilivu. Taifa lenye njaa halina uvumilivu. Kucheza na chakula, kucheza na bei za vyakula ni kutengeneza bomu katika taifa hili ambalo likilipuka hayupo mwenye uwezo wa kulizima. Ili tusifike huko, serikali inayokwenda kuundwa ya Chaumma kwa ridhaa yenu baada ya tarehe 29 Oktoba mwezi ujao ni kuhakikisha tunaondoa kodi zote kwenye bidhaa za chakula ili bei za chakula ziwe chini na kila Mtanzania aweze kumudu milo mitatu kwa uhakika wa 100%. Itaanzisha sera na mkakati wa lishe kwa wote, yaani tutazindua ubwabwa kwa wote. Hii itakuwa ni kampeni maalum ili kuhakikisha kila Mtanzania, hususan wanafunzi, wazee, wagonjwa wa hospitalini na mama wajawazito wanapata lishe bora wakati wote bila kujali hali ya vipato vyao. Leo tuna tatizo kubwa la utapiamlo na ile wanaita viribatumbo. Kama taifa hatuoni, tunafanya mchezo mchezo, wakati zaidi ya 30% ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wanakabiliwa na utapiamlo na maradhi ya viribatumbo. Halafu tunaliona tukiimba suala la ubwabwa, watu wanaona kama ni suala la utani. Watoto wenye utapiamlo watapata wapi maarifa na uwezo darasani? Watoto wenye utapiamlo lini watakuwa na fikra ya kuwaza namna gani ya kujiendeleza? Hatuwezi kuona idadi kubwa kiwango hicho ya watoto kwenye taifa letu wanateseka. Tutaondoa changamoto hiyo kwa kuhakikisha lishe bora kwa kila Mtanzania.
Hata hivyo, mgombea huyu wa urais wa Chaumma ametaja vipaumbele katika ilani ya uchaguzi ya chama hicho.
Ilani yetu imejengwa kwenye nguzo kuu saba kama ifuatavyo. Mosi, kukuza uchumi jumuishi kwa kufungamanisha sekta zote za uzalishaji na biashara kwa lengo la kupunguza umasikini wa kipato kwa mtu mmoja mmoja. Mbili, kuboresha maisha na ustawi wa jamii ya Watanzania. Tatu, kuwa na uongozi wenye maadili, utu wa haki za binadamu na utawala wa sheria pamoja na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Nne, kuweka sera na mifumo rafiki ya kodi, tozo na ushuru ili kupunguza ugumu wa maisha na kuvutia uwekezaji kwenye sekta zote muhimu. Tano, kukifanya kilimo kuwa njia kuu ya kukabiliana na umasikini wa kipato na kuliwezesha taifa kuwa na chakula cha uhakika wakati wote. Sita, kutumia fursa za teknolojia kwa ajili ya kujenga uchumi shirikishi na ambao upo jumuishi. Saba, kuhuisha na kukamilisha mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika ilani yetu tuna maeneo yafuatayo ambayo ni maeneo mahususi, yapo 16. Moja, mfumo wa utawala. Mbili, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nne, maadili ya uongozi. Tano, madaraka ya umma. Sita, huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji, nishati na kwa watu wote wakiwemo watu wenye makundi maalum. Saba, kukuza uchumi. Nane, madini. Tisa, nishati. 10, ardhi na maendeleo ya watu.
11, maliasili na utalii. 12, maendeleo ya kilimo na mifugo. 13, teknolojia ya habari na mawasiliano. 14, miundombinu na uchukuzi. 15, mambo ya nje na diplomasia, na 16, utamaduni, sanaa na michezo. Maeneo haya 16 tumeyachagua tukitambua kwamba tuna majawabu ya kutoa kwenye maeneo haya, tukiamini kuwa yatabeba nguzo kuu na falsafa kuu ya ilani yetu na serikali tunayokwenda kuiunda ya kumwondolea Mtanzania umasikini wa kipato.
Naye mgombea mwenza wa urais kupitia CHAUMMA Bi Devota Minja ametangaza mkakati wa chama hicho katika kusaidia wanawake wajawazito.
Tuaminini CHAUMMA, tukiingia madarakani sisi CHAUMMA, jito letu la kwanza ni afya kwa mama na mtoto. Wanawake wanaogopa ikifikia kwenda kujifungua, wanawake wana hofu. Tunaiona leba wodi iko pale, tunaogopa. Mimi kama mama wa familia mwenye watoto ninayasema haya ambayo nimeyaona kwa macho yangu. Tunafika hospitali, baada ya kukagua mabegi, tunaanza kuambiwa kwenye pochi kuna nini, wallet zinaangaliwa kuna nini. Lakini unakutana na wengine wanasema akipatikana wa kike 50, wa kiume 70. Uongo kweli wa kina mama?
Uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani nchini Tanzania unatarajia kufanyika Oktoba 29 mwaka huu wa 2025. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam, mimi ni George Marato wa GMTV.